Alama ipi wapenzi ambayo imekugusa? Watu wawili tu au watatu, kama kuna alama ambayo imekugusa, pengine mpaka unatafakari sana. Hebu mkono mmoja, nataka mikono miwili miwili au mitatu, watu wawili au watatu. Umeguswa na nini kwenye hizo alama za mauti ya Yesu? Mmoja huyo huyo. Haya, umeguswa na alama ipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alama iliyonigusa mimi ni ile alama ya taji ya miiba.
Alama ya taji ya miiba imekugusa kwa namna gani?
Alama ya taji ya miiba imenigusa kuponya akili yangu kwamba Yesu alilipa fidia kwa mauti kwa ile akili iliyotenda dhambi. Maana yake akili yangu imeponywa, haitaki kutenda dhambi tena wala kuwaza yaliyo mabaya.
Yesu alivikwa taji ya miiba, ilikuwa ni adhabu ya akili zetu ambazo ziliwaza mabaya. Mwenzetu anashuhudia kwamba kwa Yesu kuvikwa taji ya miiba, akili yake imefanywaje? Imeponywa, haitawaza tena mabaya. Ehe, wewe alama ipi imekugusa?
Yesu asifiwe.
Amina.
Alama iliyonigusa ni ile ya kuchomwa ubavuni mshale.
Mkuki ubavuni.
Mkuki ubavuni.
Ehe,
Maana yake kwamba alichomwa ubavuni kwenye moyo. Yaani hata akitenda dhambi, naona kama Yesu alichomwa ubavuni kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo naogopa.
unaogopa tena kutenda dhambi. Mkuki wapi wapenzi? Ubavuni. Bwana tusaidie sana. Haya, mkono wa mwisho, alama gani tena nyingine?
Ya Yesu alipopigwa viboko.
Viboko. Ehe, imekugusaje hiyo alama
Yaani imenigusa pale Yesu imetufundisha kwamba alipigwa viboko, yale maumivu
tuliyopanda?
tuliyopanda alikuwa anafika mpaka moyoni kwa Yesu. Kwa alikuwa anaumia sana, akatuambia alikuwa ile fimbo alikuwa anapigwa mjeledi, ulikuwa ukiingia unatoka na vipande vya nyama. Kwa hiyo imenigusa sana.
Bwana asifiwe sana. Vile viboko alivyopigwa kama malipo ya maumivu tuliyopanda moyoni mwa Mungu kutokana na kumwasi. Sijui sana kama wale wanaotenda dhambi wanajijua kwamba wanapanda maumivu moyoni mwa nani wapenzi? Mwa Mungu, na kwamba watalipwa kisasi. Sijui kama wanaelewa hivyo. Mungu atusaidie sana. Basi fikisheni ujumbe, fikisheni ujumbe, lakini pia huo ujumbe utukae. Alama ya 8, alivikwa taji ya miiba, hiyo tumeshaimaliza. Alama ya 9, alilia wapi wapenzi? Msalabani. Soma Mathayo 27:46. Mathayo 27:46. Yesu alilia msalabani. Yesu alilia msalabani. Msomaji mmoja hapo tusomee hayo maandiko.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Eloi, Eloi, lama sabakitani?" Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Bwana atusaidie sana. Na kama saa ngapi tumesoma? Yesu alilia, alipaza sauti akalia pale msalabani akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana tusaidie sana. Kwa nini Yesu alilia? Kwa nini Yesu alilia? Lakini kwa nini Mungu alimwacha? Hivi ni vitu vya msingi sana kuvielewa. Kwa nini Yesu alilia? Lakini kwa nini pia Mungu alimwacha? Hivyo ni vitu vya msingi kuelewa. Bwana tusaidie sana. Alipofika pale msalabani, ilipofika ule muda wa saa tisa, alipoinuliwa, alivuta laana yote ya wale ambao amewasamehe, alivuta dhambi zote za wale ambao amewasamehe, alivuta hukumu yote ambayo wangehukumiwa wale ambao amewasamehe. Sasa katika ulimwengu wa roho, majini, mashetani yaliona kwamba huyu ambaye yuko anawaharibia kazi zao sasa amewezekana. Mnanisikia vizuri wapenzi? Amefanyaje? Amepatikana sasa. Sawa ndugu zangu, nguvu za giza zilijikusanya, mapepo yote, Wale wakuu wote wa giza walikusanyika, Biblia inasema mpaka jua likashindwa kupenyeza mwanga, miali yake. Bwana tusaidie sana. Sasa kwa nini Yesu alilia? Kwanza alilia kilio ambacho tungepaswa kulia sisi pale ambapo tungepatikana na mapatilizi kwa ajili ya dhambi zetu. Kile kilio ambacho tungelia wote tuliomwamini. Ndio maana Biblia inasema Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu. Ile nguvu ilikidhi kabisa kutoa sauti ya kilio na maombolezo ya sisi wote ambao Yesu ametusamehe dhambi, akazichukua kwa mwili wake, akaenda kuhukumiwa nazo pale msalabani. Kwa hiyo alilia kilio ambacho tungelia sisi. Bwana tusaidie sana. Sijui sana kama wale wanaoendelea kutenda dhambi wanajijua kwamba wanaendelea kuweka akiba ya maumivu, akiba ya mateso, akiba ya huzuni, akiba ya kilio ambacho watalia watakapopatilizwa wenyewe. Sijui sana kama wenye dhambi wanawaza vitu vya namna hiyo. Maana kama wangefikiria kwamba wanaweka akiba ya mapigo, wanajiwekea akiba ya maumivu ambayo watavuna wenyewe, sidhani kama kuna mwenye dhambi hata mmoja angebaki duniani bila kumpa Yesu maisha yake. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kilio ambacho ungelia wewe, ningelia mimi, angelia aliyeokoka wa wapi wa wapi wa wapi, kuanzia wale wanafunzi wa Yesu, kilio chote ambacho wao wangelia tukiwemo na sisi na wale ambao wataokolewa baada yetu, Yesu alilia kilio cha namna hiyo. Mnanisikia vizuri wapenzi? Wapenzi, ilipendeza sana Mungu wetu aliye. Yesu si ni Mungu? Si ni Mungu wapenzi? Ilipendeza sana Yesu aliye? Ilipendeza? Haikupendeza. Kwa hiyo yule ambaye anasikia moyoni kabisa haikupendeza, jinidhamishe, usirudi tena kufanya nini? Kufanya dhambi. Ukifanya dhambi unajiwekea akiba wewe mwenyewe. Huwa na mtafakari huyu tunayemsema ni Mwokozi, Mwokozi amejaa neema, amejaa neema. Lakini pamoja na kujaa neema, alipolipa fidia aliambatanisha na tangazo kwamba wote ambao hawatamwamini, hawatampa maisha yao, hawatakubali ayatawale, hawatakubali ayaponye, hawatakubali awalipie fidia. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ipo siku atakapowakataa kwamba waende kwenye ziwa la moto, anatangaza ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga nini wapenzi? Jana tulizungumza ambamo humo funza wao hawafi na moto haufanyi nini? Hauzimiki. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kwa nini alilia? Alilia kilio ambacho tungelia sisi. Kwa nini alilia? Ndugu zangu, maumivu yalikuwa yamemkolea vya kutosha. Kumbuka alipigwa viboko usiku ule, kabla ya mchana, kabla ya asubuhi alipigwa viboko, ngozi yote, nyama yote iliisha mgongoni. Pale ambapo viboko vilikuwa vinapita, vilikuwa vinachana, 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 maji na damu vilivuja, akaishiwa kabisa. Mnanisikia vizuri wapenzi? Kwa hiyo kwa nini alilia? Maumivu ya nini? Taji ya miiba, maumivu ya misumari, maumivu ya nini wapenzi? Maumivu ya mkuki ubavuni. Mnanisikia? Maumivu ya vile viboko. Kwa kweli ilifika mahali kwamba hawezi kunyamaza kimya. Niko naongea haya lakini nikitafakari hivi, katika mmoja wetu ambao tuko tunasikizisha masikio yetu habari hii, hayupo anayejua kwamba we zungumza tu, we zungumza tu, lakini mimi nikifika mahali pa kutenda dhambi, ruksa, sawa tu, we ongea tu, malize uende. Sawa, naongea nimalize naenda. Mnanisikia vizuri wapenzi? Lakini nikimaliza kuongea nikaenda, sio mwisho wa kuonana tena. Yaani hata kama sitarudi tena hapa, sio mwisho wa kuonana. Finali wakati wa kipindi cha nini wapenzi? Kutoa hesabu. Bwana tusaidie sana. Wakati wa kutoa nini wapenzi? Katika ulimwengu wa wasomi, aliyefundisha lugha ya Kiingereza shuleni ndiye anayetunga mtihani, si ndivyo?
Si ndivyo? Aliyefundisha sayansi ndiye anayetunga mtihani, si ndivyo? Na ndiye anayesahihisha. Sasa Yesu kwa sababu alikuja kuokoa ulimwengu, ndiye atakayewapokea waliookoka, ndiye atakayewahukumu ambao hawakuokoka. Lakini kwa kuwa hakufika huku, sawa ndugu zangu, ile miguu iliyofika ikaleta habari zake ndiyo itakayomsaidia kupambanua mambo ya hukumu yaendeje. Sawa ndugu zangu, jihadhari kabisa kwamba kwa gharama yoyote usirudi tena kutenda dhambi. Kwa hiyo Yesu alilia msalabani. Hii ni alama ya tisa ya mauti yake. Alilia msalabani, kilio ambacho tungelia sisi. Ukiona nimekaa hapo, niko najiuliza, hivi kati yetu hakuna ambaye bado anaendelea kuweka akiba ya maumivu moyoni mwa Mungu, kwa maana kwamba anatenda dhambi, anatenda dhambi, anatenda dhambi, anatenda, kimaanisha kwamba anajiwekea akiba ya kilio yeye mwenyewe. Ashukuriwe Mungu wapenzi, pamoja na Yesu kulia hakusaga meno. Lakini wale ambao wataingia kwenye ziwa la moto, kile kilio na kusaga meno, sehemu hii nadhani ni kama hatutayafikia hayo mambo, kilio na kusaga meno. Lakini wakati uliopita ule, naamini tuliyapitia kwa jinsi tulivyowezeshwa. Kwa nini alilia msalabani? Kilikuwa ni kilio chetu ambacho tungelia baada ya kuhukumiwa, kupatikana na mauti. Lakini kwa nini alilia? Alilia kwa sababu maumivu yamemkolea kabisa. Kwa nini alilia? Alilia kwa sababu Mungu alimwacha. Mungu alifanyaje? Alimwacha. Hapo niende taratibu. Alipokuwa tayari laana yote ya ulimwengu, dhambi yote ya ulimwengu, misiba yote ya ulimwengu, uharibifu wote, laana yote ya ulimwengu, ameikusanya, ameibebelea kwa mwili wake ule unaoitwa mwana-kondoo. Mungu kwa sababu hashiriki laana, hapatikani na laana, Mungu wa mbinguni alimpa kisogo kabisa.